Nafasi hii kuwapongeza nyote kwa kuvuka mwaka salama na niwatakie uwe ni mwaka wa mafanikio na baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sambamba na hilo, nipende kuwashukuru sana benki ya CRDB kwa kutambua umuhimu wa kutukusanya pamoja, kwani yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayapata tukiwa tumekaa pamoja. Naomba pia nichukue nafasi hii, nilimuona meneja wa kanda, ninamshukuru, alituletea mtaalamu wa CRDB Ludewa na walionyesha dhamira ya kuanzisha tawi la CRDB pale Ludewa. Niwaombe sana, Ludewa kuna fursa nyingi, uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye ufugaji, kuna uvuvi kwenye Ziwa Nyasa, lakini vile vile Ludewa ndio inaongoza kwa rasilimali nyingi za madini kwa mkoa huu wa Njombe. Kwa hizo ni fursa ambazo CRDB mnaweza kuzitumia kama mtaji kwa ajili ya kwenda kuanzisha tawi la CRDB Ludewa kama ambavyo mmeonesha dhamira. Mimi kama mbunge wa jimbo la Ludewa nipo tayari kuwapa CRDB ushirikiano wote, na vile vile mimi ni mteja wa CRDB. Hata leo nimefika pale CRDB, aliyenikaribisha hapa amenihudumia vizuri na wengine, ingawa baada ya hapo nilikwenda NMB na hapo nilipata huduma pia. Kwa hiyo NMB tunao Ludewa, kwa hiyo naomba na CRDB mkaribie Ludewa, mtafurahi sana kuwaona. Ukienda kule kata tarafa ya Masasi kuna zao la korosho. Hivi sasa ninavyoongea CRDB mngekuwa kule wameuza korosho wale, kwa hiyo wana fedha. Kwa hiyo ndugu zangu, Ludewa kuna fursa nyingi sana. Nawapenda nyote, niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Kipekee nimshukuru sana mbunge wetu wa Ludewa, kwa kweli ni upendo wa dhati ambao umeuonyesha kaka, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Tunajua kwamba una mambo mengi ambayo ungeweza kuyafanya au mambo mengi ambayo ulitarajia kuwa unayafanya, lakini umetupa heshima ya pekee ya kuweza kujumuika na sisi. Lakini wakati namalizia, na ningeomba tu, bahati nzuri nashukuru sana mbunge wa Ludewa umetambua kwamba tayari kuna mchakato unaendelea kwa ajili ya kuweka CRDB tawi la Ludewa. Nikuhakikishie ni kitu ambacho kiko kwenye mpango wetu ndani ya mwaka huu. CRDB, niseme tu kwamba huwezi kuitenganisha na serikali, kwa maana kwamba ni benki ambayo inasapoti juhudi kubwa sana za serikali. Ukiitafuta CRDB katika miradi mikubwa ambayo tunaiongelea sasa hivi, CRDB utaikuta himo. Na niseme kwa niaba, kwa sababu tuna mwakilishi wa mkuu wa mkoa, kwa kweli nawashukuru sana sana sana. Tuna mahusiano makubwa sana na serikali na wanatusapoti. Na kitu pekee ambacho naweza nikakisema kwamba kinaweza kikadhihirisha uhusiano wetu na serikali, CRDB inamilikiwa kwa asilimia zaidi ya 40 na taasisi mbalimbali za serikali. Na ndio maana mwaka jana tuliweza kutoa gawio la zaidi ya bilioni 17.5 kama gawio kwa hisa ambazo zinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo ninaomba wafanyabiashara muendelee kutusupport, lakini watumishi muendelee kutusupport ili tunachokipata ndio kinakwenda kusaidia katika maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, unapokaa ofisini basi msisahau vile vile kuisupport CRDB ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na nina imani Kwa faida ambayo mwaka jana tuliipata, ambao ni mwaka juzi, ya tukagawa gawio la bilioni 17.5. Niwahakikishie mwaka jana 2020 tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kupeleka gawio zaidi la mwaka jana ambalo kama tulipeleka bilioni 17.5, mwaka kesho, I mean mwaka huu mtarajie kwamba tutapeleka gawio kubwa zaidi ya lile tulilopeleka mwaka jana.
Jambo la kwanza la mwaka 2020 lilikuwa taifa letu kugubikwa na gonjwa baya la corona. Lakini tukio hilo hilo tena likatupa tena muujiza mwingine ambao dunia inaushangaa. Na naamini wanaoandika maajabu na miujiza na mambo makuu ya kukumbuka wataliandika la Tanzania kupona corona kwa kuomba kwa pamoja. Tukio ambalo aliliongoza Mheshimiwa Rais mwenyewe akatusaidia kuweza kutuunganisha taifa zima katika maombi ya kuomba ili kusudi tuondokewe na corona na pia kuomba kushukuru. Tumeona matokeo yake. Kama hautaki kujishughulisha yanayoendelea duniani, huwezi kujua kama katika mataifa mengine, mataifa makubwa, mataifa yaliyopiga hatua kubwa sana la ujuzi wa kitabibu na vyombo na wataalamu, ndiyo yaliyo na mashambulizi makubwa ya ugonjwa wa corona mpaka tunavyoongea sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na sisi tumepona katika hilo.